Kwa jana ndio maana alidominate mchezo vizuri, walikubali, ila wenzetu kilichowasaidia kupata matokeo kwa sababu ni timu yao ni nzuri, walicheza na timing zetu, tukajaa tukakosa matokeo ya kuchukua ubingwa.
Lakini hakuna hujuma.
Hujuma kwenye mpira hivyo vitu vipo, hata sisi tulitengeneza kwa nafasi yetu, lakini hatukuweza kuvikava tukafanikiwa. Yaani sisi tunatengeneza hujuma na wao wanatengeneza hujuma, yaani hiyo kwenye mpira ipo, yaani huwa ipo. Kwa hiyo kwa jana tumeshindwa kwa vitu hivyo, tujipange kwa msimu unaokuja. Hilo ndo swala kubwa. Na waliongea hapa swala la kukimbia Simba na Yanga, swala la dabi. Swala lile kwa mimi binafsi naweza nikasema wenye makosa sio Simba wala Yanga. Wenye makosa ni TFF, ni bodi ya ligi. Wale ndio wenye makosa. Kwa sababu timu mwenyeji anapokuja kuomba afanye mazoezi anatakiwa aruhusiwe. Na wewe mwenyeji hautakiwi uzuie mtu asifanye mazoezi. Na endapo ukizuia unatakiwa upigwe $5. Yaani wewe uliuzuia, yani upigwe faini. Ila mechi inatakiwa ichezwe. Na wewe Simba uruhusiwi kuto kupeleka timu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wenye makosa hapa ni bodi ya ligi. Simba walivyoomba hawakutakiwa bodi ya ligi waiahirishe mechi.
Kwa Yanga wako haki kutokucheza.
Yaani kwa kipengele kilichoonekana pale wako sahihi. Sawa, hata kama ikipangwa tarehe nyingine wasipoenda kucheza, kwa sababu bodi ya ligi haijatoa mwafaka maalum, kwa sababu Simba ilibidi apeleke timu ili Yanga apigwe faini. Yanga haruhusiwi kuizuia Simba isiende mazoezini, lakini Simba naye hazuiliwi, haruhusiwi kuto kupeleka timu. Umeona? Kuto kupeleka timu Simba sio sahihi. Timu ilibidi iende ili Yanga apigwe faini. Sasa bodi ya ligi ndio wenye shida. Ilipotokea hivyo ilibidi wakatae Simba walipoomba ili Simba wapeleke timu. Sawa, ili Yanga apigwe faini.
Na mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Pengine mchezo wa jana unauzungumziaje kwa kujitambulisha jina lako kwanza?
Jina langu naitwa Chita Mnyama.
Mnyama Chita.
Chita Mnyama.
Mnyama.
Chita Mnyama. Anza na Chita kwanza.
Chita Mnyama. Ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Pengine jana umeutazama mchezo, ni kitu gani kimewaangusha jana?
Uzoefu tu wa wachezaji wa mashindano kama yale fainali ile, fainali na uzoefu wake. Wenzetu wako juu wachezaji machuani, sisi wachezaji wazoefu wachache pale.
Ndio kitu kimewaponza. Na sio lefa wala hujuma.
Hamna hujuma. Ni uzoefu tu wa mashindano basi. Cha msingi tumejitahidi, tumefika fainali. Kwanza napenda kuwakumbusha wana Simba wote, lengo letu lilikuwa nusu.
Huku mmeangukia.
Huku challenge tu ya kocha katu surprise, lakini lengo letu lilikuwa nusu. Ile ni kama challenge Simba Sports Club tumeonyesha pale. Kwa hiyo natumaini viongozi watajipanga upya mwakani tunaweza tukafika mbali kama tulivyofika hapa. Lakini lengo letu lilikuwa nusu. Nawakumbusha wana Simba Wasijisahau.
wasijisahau. Labda pengine unawaambia nini kwa kipindi hiki ambacho vuguvugu hili la watani wa jadi wanaendelea kuwacharula mtaani?
Hiyo hao ni si washabiki tu. Mshabiki si anaongea anavyotaka. Mshabiki anaongea anavyotaka. Kwa hiyo mshabiki hana jipya.
Mimi nikushukuru sana.
Haina shida.
Imekuja leo.
Tukiwa tunaelekea mwisho sasa, labda pengine jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu kwa sasa ni dabi kati ya Simba na Yanga ambapo mchezo unatarajiwa kuchezwa tarehe 15 ya mwezi wa 6. Wewe ukiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, vipi mtapeleka timu uwanjani?
Jambo lile mimi kama mwana Yanga, mimi kama shabiki wa Yanga, kama ile mechi ikitokea viongozi wa mpira akiwepo rais wetu wa mpira Evans Karia akilitolea tamko la tarehe 8 Machi, la tarehe 8 Machi akilitolea tamko kwamba ile mechi Simba viongozi wake, kuna kiongozi wake yule anaitwa nani? Anaitwa nani yule? Bana, hebu nikumbushe kidogo, kuna kiongozi mmoja tulikuwa tunamzungumzia hapa anaitwa nani yule? Sio msemaji. Kuna kiongozi hapana, sio Mangungu, samani kidogo ndugu mwandishi. Kuna kiongozi wa Wa Simba alitoa tamko kwamba sisi Machi 8, ina maana ni usiku wa Machi 8 ambao ndio siku ya mechi, akasema sisi hatuingizi timu. Na sisi sio kwamba ni mechi hiyo tu ya dabi, hata mechi nyingine pia hatutocheza. Maana yake
Sijakuelewa vizuri. Yaani ukiachana na dabi kuna mechi nyingine mtocheza?
Yani kiongozi wa Simba siku ya tarehe 8, usiku wa tarehe 8 akasema kwamba sisi hatuingizi timu, na ili kuonesha ukubwa wa Simba hata mechi nyingine itakuwa hatupeleki timu. Ina maana wewe bado ni utomvu wa nidhamu. Ingetakiwa bodi ya ligi kabla hata kufikia kwenye kuifungia mechi, wangetakiwa yule pale wamfungie, wamchukulie hatua za kinidhamu, lakini hilo jambo hawajalifanya jambo hilo.
Kwa wewe unataka nini ili muweze kucheza? Kwa wewe maoni yako, nini kifanyike?
Maoni yangu, kiongozi wa mpira wa juu kabisa ni Evans Karia.
Wallace Karia.
Karia akiwajibu Yanga kwamba Machi 8 ile mechi haijachezwa kwa sababu gani na ni watu gani ambao wameng'olewa meno katika jambo lile, kwa sababu ina maana kama kuna watu Ni lazima wang'olewe meno au watu ambao wamehusika.
Ni lazima wang'olewe.
Kama ni Yanga ndo kahusika kumzuia Simba, basi ang'olewe meno kwa mujibu wa sheria, lakini hakuna favor ambayo inamfavor Simba kuto kuingiza timu uwanjani. Siku ile game ingetakiwa icheze kwa sababu kuna watu wametoka Ngara, Bukoba huko, wamekodisha special year, umeelewa, wamelipia mahoteli. Hata siku moja kiongozi wa mpira kutoka hadharani kuja kusema jamani, nyie wote mliopiga madebe yenu ya mahindi vibaba, mmeacha vibaba huko, mmekuja huku, umeelewa? Hakuna kiongozi wote wa mpira aliyotoka hadharani kuwataka msamaha watu wale. Wengine wamepoteza maisha yao, wameacha familia zao kuja kuangalia mpira. Masaa mawili unakuja kuambia watu kwamba mpira hakuna.
Basi kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini au unawashauri nini mashabiki wa Simba kwa kipindi hiki?
Si kweli. Kwa kipindi hiki kwanza watuvumilie, kwa sababu kama kuwachamba tunawachamba sana, na kama kuongea tunaongea sana, ndio utani. Lakini ule utani mimi nikitania niache nikutanie ninavyotaka mimi, lakini vile ninavyokuwa nakutania unatakiwa ustahimili tu moyoni, lakini usitaki kuonesha makucha yako, maana kidogo si umetoa viwembe. Kuna jamaa alikuja na kiwembe hapa tumemnyang'anya, ni shabiki wa Simba, alikuja na viwembe, na kweli jamaa tukamwambia bana, hicho kiwembe chako naomba ukiweke pembeni isifikie huko. Watu wamekuja na viwembe na
Kwa hiyo hii itachukua muda gani sasa?
ni yani, hiki ni kirusi ambacho kirusi hiki kimepandwa tangu hizi timu zinaanzishwa.
Yaani naongelea kwamba kwa swala hili ambalo limewatokea Simba, wamekosa ubingwa, mtaendelea kuwachalula mpaka lini?
Hii kwa Chalula wewe fikiria, kwani Yanga alianza kucheza leo, alianza kucheza leo fainali? Fainali tulicheza Nigeria kule muda tu. Sisi mpaka sasa hivi tushasahau, tunajipanga kwa misimu ijayo na mwendelezo. Lakini jana yenyewe tumekutana hapa, mimi nikawaambia jamani, huyu refa ndio kinyozi alioninyoa mimi. Haiwezekani, sio kwa Simba, Simba ni kubwa. Nikamwambia huyu refa ndio kinyozi alioninyoa mimi, na nyie mjiandae kunyolewa. Kweli sasa hivi ndio wanauona ubaya wa huyu refa. Lakini kipindi alivyokuwa anatunyima goli letu kule hawakuwa wanasema, lakini leo wameamka wanakwambia kweli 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 Yanga kule alinyongwa. Leo ndio wanakubali kwamba Yanga alinyongwa.
Mimi nikushukuru sana. Unaitwa nani tena?
Mimi bwana naitwa Ibrahimu Nasolo Mkuya. Mwamba mmoja anakaa Mkata hapo Mazingara. Marehemu babangu nilimzika mwaka 1995.
Wewe una baba?
Mimi sina baba, lakini namsomea dua kila mwaka inapofika mwezi wa 9 tarehe 13 huwa tunamkumbuka kwa kumsomea dua.
Mimi nikushukuru sana, labda pengine kwa ujio wa Sullivan TV katika mkoa wa Pwani huu na wilaya yenu hii ya Kibaha, unawaambia nini Sullivan TV?
Kwanza tumewapokea kwa mapenzi makubwa. Yamkini mna malengo mazuri ambayo mnafikiria hapo mbele. Kikubwa tuwaombee dua na imani ndugu mwandishi, wewe ni mtu wa mpira. Umeelewa? Na ndugu mwandishi, huwezi kuegemea kwa Simba wala huwezi kuegemea kwa Yanga. Unapokuja kwa wananchi huwa unasimama katikati na unapokea maoni, mnawafanyia kazi ndugu mwandishi. Sina mengi zaidi ya hayo.
Mimi nikushukuru sana.
Lakini kuna mzee wangu mmoja naomba umpe nafasi ili aweze kuongea. Huyo ndio mzee wetu hapa kwa Matias na ni kiongozi wetu.
Mzee, karibu. Uteme nyongo mzee, maana umeniambia kuna mzee.